Mfumo nitakao uzindua leo umeshaanza kutusaidia kukusanya, kuchakata na kuchambua taarifa za watumishi kwa njia ya kisayansi zaidi, na tunaendelea kubaini mahitaji halisi ya watumishi katika wizara na taasisi za umma. Zoezi hili litatusaidia kuwa na tathmini ya kisayansi ya hali ya watumishi waliopo wanaohitajika katika taasisi zote nchini ili kuweza kuwapanga kwa kuzingatia mahitaji halisi ya kitaasisi. Takwimu sahihi kuhusu watumishi waliopo zitapatikana kupitia katika mfumo huu. Mahitaji ya watumishi wanaohitajika katika kutekeleza majukumu ya kuwahudumia wananchi, taarifa hizo zitapatikana katika mfumo huu. Kwa tathmini iliyoko mpaka sasa inabainisha kuwa utoshelevu wa mahitaji ya watumishi kwa taasisi za umma uko kati ya asilimia 52 mpaka 90. Lakini hata hivyo tunazo baadhi ya taasisi ambazo zina watumishi wa umma wa ziada katika baadhi ya kada. Tumeangalia mwenendo wa zoezi hili mpaka leo, inaonyesha bado wizara na taasisi nyingi hazijakamilisha zoezi hili muhimu, hazijakamilisha wajibu wao wa kuingiza taarifa za watumishi walionao na majukumu walionayo ndani ya mfumo wetu. Napenda nichukue fursa hii kusisitiza na kuagiza waajiri wote wasimamie wakurugenzi na wakuu wa idara na sehemu zinazosimamia rasilimali watu katika taasisi zao ili wakamilishe zoezi hili kabla ama ifikapo tarehe 31 Machi mwaka huu wa 2022. Taasisi ambazo hazitakamilisha zoezi hili zitakuwa zimekiuka maelekezo ya serikali, na kwa mujibu wa mamlaka zinazohusika ninaamini hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo kwa kweli niendelee sana kusisitiza umuhimu wa hili zoezi kukamilika kabla ama ifikapo tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu wa 2022.
Kazi iendelee.